Jahazi TV.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi ambapo tutakusomea magazeti ya mbele kwa siku ya leo, likiwemo gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi na mengi mengineo. Ukitaka kujua ameandika nini mtazamaji, na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Amka na Jahazi. Mimi ni Abdul Hamid Isa. Ni kukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Jahazi Online TV ili uwe mmoja kati ya mwanafamilia wetu uweze kupata vipindi vyetu, habari, bila kusahau michezo na burudani. Na mcheza kwao hutunzwa. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ukurasa wake wa kwanza limepambwa na habari mbalimbali ikiwemo tutaendelea kuimarisha mazingira ya biashara. Ni makamu wa pili huyo wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah akisema hivyo. Lakini serikali kuimarisha idara ya uhamiaji, Simba Chawene, diko la samaki Mbuyuni kuchochea biashara. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. ZSSF ya wahakiki wastaafu. Haya, ukitaka kujua labda upo katika kuhakikiwa au vipi, tafuta nakala gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ujisomee ukurasa wake wa kwanza limeandika hivyo, lakini ukurasa wa tatu habari hii inasomeka kwa undani zaidi. Zanzibar jipanga kuanzisha shirika la ndege. Ni habari hiyo inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini mtazamaji, kuna habari hapa ya kimataifa imejitokeza, inasema Marekani kujadili namna ya kukinyanyua kisiwa cha Greenland. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa tisa gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mtazamaji, hilo ndo gazeti la Zanzibar Leo na hizo ndo habari zopata uzito wa juu kwa siku ya leo. Moja kwa moja naachana gazeti la Zanzibar Leo na likamata gazeti la Mwanahabari, ukurasa wake wa kwanza limepambwa na habari mbalimbali ikiwemo Dr. Migiro ataja mwelekeo mpya wa utendaji ndani ya CCM, asema ni pamoja na kutoka viongozi wa juu kutoa maelekezo kwa wale wa chini, badala yake viongozi mashina watapokea shida za wananchi ni kuzipeleka juu kwa utekelezaji. Lakini awataka viongozi wa mashina, matawi na kata wawe huru wakati wowote kumpelekea ujumbe au taarifa namna ambavyo wataweza kuimarisha chama kwenye ngazi hiyo ya matawi. Mtazamaji, hiyo ndo habari iliyopata uzito juu kwa siku ya leo na inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Mwanahabari. Lakini pia kuna habari hapa inasema bodaboda wa machinga kujadili changamoto zao na waziri mkuu leo. Ni kupitia kongamano lao katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo waziri mkuu atakuwa mgeni rasmi. Wasema pia litawapa nafasi ya kujadili fursa zilizotolewa na serikali ikiwemo mfuko wa shilingi bilioni 200. Habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Mwanahabari. Lakini kuna habari inasema wanaharakati huru waomba chagizo kwa Watanzania wapeleke elimu kwa vijana nchi nzima. Ni habari hiyo ipo katika gazeti hili la Mwanahabari, inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. TAKUKURU Kinondoni ya kamata mtandao wa utakatishaji fedha. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanahabari. Moja kwa moja likamata gazeti la Habari Leo. Hili ni gwiji la habari Tanzania. Dar es Salaam yavuka lengo ujenzi madarasa sekondari, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini TAKUKURU ya nasa genge la wahalifu ni wanaotumia kadi za benki zimeshaibwa bilioni 18 wa China wadakwa kuhusika, lakini waibia raia mataifa 11. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Maboresho uhamiaji yaja kusomea utalii wajue lugha zaidi ya moja, habari katika ukurasa wa pili. Lakini hatua zaanza kuirejesha Tanga ya viwanda, habari ukurasa wa 17 inaandika kwa undani zaidi. Lakini serikali yawekeza bilioni 280 umeme Dar es Salaam, mabasi ya umeme Zanzibar kuanza Februari. Ni habari njema hii kwa wana Zanzibar. Habari katika ukurasa wa tatu inasomeka kwa undani zaidi.
Migiro aagiza mashina CCM kupokea matatizo ya wananchi. Ni habari hiyo ipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na linasomeka kwa undani zaidi katika kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo. Moja kwa moja likamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, ukurasa wake wa kwanza umepambwa na habari mbalimbali ikiwemo CCM yaja kivingine, Balozi Dr. Mwigulu atangaza mkakati wa utendaji ndani ya chama. Sasa maelekezo kutoka kwa wenye viti na mashina na kupeleka juu kwa utekelezaji. Asema hatua hiyo inalenga kuhusisha utendaji na kuweka chama hicho karibu na jamii ili kuendelea kulinda wanachama. Lakini pia sema aweka wazi nguvu ya wanachama walioko katika mashina na matawi, asisitiza nafasi ya wazee katika kutoa elimu itikadi kwa vijana. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge, na ndo habari iliyopata uzito wa juu kwa siku ya leo. Waziri Mkuu mgeni rasmi kongamano la Wamachinga na bodaboda leo, habari ukurasa wa pili. Lakini wa China wa mamilioni Oysterbay wapelekwa gerezani kwa uhujumu uchumi. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu. Chalamila aingilia kati mgogoro nyumba ya mjane, lakini wanaharakati huru waomba michango ya Watanzania. Ni habari hiyo ambapo wafungua akaunti namba 24510065664 NMB ni Joseph na Ahmed, ukurasa wa pili. Lakini gazeti la Mwananchi laandika Trump, kauli za Trump kutikisa dunia, lakini Wachina waliodakwa na mabilioni kizimbani, mitandao ya kijamii ilivyo mateso. Lakini pia kuna habari nasema CCM na mikakati mipya kiutendaji, watano wakiwemo wanajeshi wawili kortini kwa kuua tembo 12. Ni habari hiyo ipo katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa tatu. Mtazamaji, imekamilisha hiyo katika habari za kitaifa na kimataifa, na sigeukia kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani. Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani. Mwanaspoti ninalo mikononi hapa laandika Mzizima Dabi mechi ya kisasa, mipango na miundombinu kuamua kazi nyingine ipo kesho. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini mke afafanua ishu ya Saidi Fella, ni habari hiyo katika ukurasa wa 17. Lakini JKT Simba kazi ipo. Lakini pia kuna habari hapa inasema kumbukia mapinduzi panga la Patro MMH, ni habari hiyo. Lakini kwenye FA leo Alhamis ni PSG pamoja na Marseille saa 3 kamili usiku katika uwanja wa Jabal Al Ahmad. Lakini ndoto ya Lumumba yazimika. Ni habari hizo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti michezo na burudani. Uhuru kweli daima kwa siku ya leo laandika Baka Ibenge vita ya mbinu Mzizima Dabi. Lakini pointi 6 ilizovuna Simba katika kundi B kombe la Mapinduzi. Lakini kina Agei wa hapa kutikisa mbio za nyika Marekani. Lakini Msigwa aitwa Tanzania kuipokea Taifa Stars leo. Petro wasema Singida Black Stars ni wagumu, lakini mabondia wataka amani isichezewe. Ni habari hizo zipo katika gazeti hili la Uhuru kweli daima michezo na burudani. Siri ya anguko la timu za Zanzibar Mapinduzi Cup zimeanikwa hapo. Mtazamaji, hilo ndo gazeti la Uhuru ukweli daima, na huo ndo ukurasa wake wa nyuma wa michezo na burudani. Alikamata gazeti la Uelekeo Sport laandika Yanga Sevilla mambo safi, lakini Simba Sport Club na Azam FC hapatoshi Mapinduzi leo. Romas aweka dau kuinunua Sevilla FC. Ni habari hizo za michezo na burudani katika gazeti hili la Uelekeo Sport. Lakini Majira michezo na burudani, Tanzania kupeperusha bendera kombe la dunia cricket. Lakini Simba na Azam mechi ya kisasi leo Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar. Moja kwa moja nami nahitimisha hapa Katika gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, michezo na burudani, laandika Simba na Azam nusu fainali ya kisasi Mapinduzi Cup, lakini Waziri Gulam azindua tamasha la michezo la Mapinduzi. Taifa Stars kuwasili nchini leo. Na mtazamaji, imekamilisha hivyo katika habari za kitaifa na kimataifa, bila kusahau kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani. Mimi ni Abdul Hamid Isa, kwa niaba ya waliofanikisha kuletea kipindi hiki cha Amka na Jahazi, tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi TV. Asante na asubuhi njema.
Jahazi TV.